Safari ya kumpata mrithi wa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasi ya Kongo Joseph Kabila ilikumbana na kikwazo kingine jana Alhamis, ikiwa imesalia siku tatu tu kabla ya kupiga kura tarehe 23 ya Desemba, na hii ni kutokana na wasimamizi wa uchaguzi huo kuagiza kusitishwa kwa wiki moja zaidi baada ya moto kuharibu baadhi ya vifaa vya kupigia kura. Ucheleweshwaji huo unaonyesha mabadiliko mapya katika uchaguzi huo ambao mchakato wake umekuwa ukiyumbayumba kwa miaka miwili na kuingiza nchi hiyo katika mgogoro wa kisiasa na kusababisha mapigano. Taarifa zaidi na Nurdin Selemani.
Mkuu wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi nchini Kongo, CENI, Corneille Nangaa, akitetea hatua ya kuahirisha uchaguzi huo, amesema moto uliozuka katika ghala la vifaa vya kupigia kura mnamo Desemba 13 umeharibu mashine na karatasi za kupigia kura katika mji mkuu Kinshasa. Amesema jitihada zinafanyika kuleta vifaa vingine, lakini havitakuwa tayari kwa uchaguzi wa Jumapili hii, huku akisema mchakato wa uchaguzi unaendelea. Na kwa upande wao viongozi wa upinzani wa wafuasi hao walipaza sauti za hasira kabla na baada ya tangazo hilo kupinga hatua hiyo ya CENI.
Kutakuwa na uchaguzi Disemba 30, tutawataka wote mjitokeze kwa wingi siku hiyo kupiga kura. Kama hakutakuwa na upigaji kura siku hiyo, tutawataka pia wote kuungana kwa lengo la kumshinikiza Joseph Kabila atoke madarakani.
Au départ de Joseph Kabila.
Inasikitisha, kutakiwa uchaguzi uwepo, watu wachague kama tunavyoona Tanzania hapa, uchaguzi unafanyika kila siku kila wakati kwa amani, mtu huyu anamwachia mwenzie, huyu anamwachia mwenzie na maisha yanaendelea.
Vraiment sincère, ça nous a choqués
Imetushtua wote kuona kwamba ni zaidi ya miaka miwili tangu mwaka 2016 kwamba wamekuwa wakiandaa uchaguzi, lakini hakuna mabadiliko, hakuna matokeo. Swali linajitokeza iwapo kuna dhamira ya kufanya uchaguzi au la.
que les élections aient lieu ou pas.
Kwa upande wake, mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita katika mji wa The Hague, Fatou Bensouda, ametoa onyo juu ya kile kinachoendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo DRC, kwani hali inayoweza kusababisha uhalifu mkubwa endapo hatua itachukuliwa kuweza kudhibiti hali hiyo.